A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena hapa kuendeleza darsa zetu za tafsiri ya Qur'an al-Karim. Hakika hii ni moja katika neema nyingi ambazo anatuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambazo zinatuwajibisha kumshukuru yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake na iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdausil A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na tawfik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, darsa ya jana tuliendelea na tafsiri ya Suratu Al-Mutaffifin kwa kuzisoma aya ya 11 mpaka aya ya 13, alladhina yukadhibuna biyawmiddin wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Tukasema kwamba aya hizi zimekuja kutoa ubainisho wa ile onyo iliyotolewa kwa ujumla, wailun yawmaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo wale ambao wenye sifa ya kukadhibisha, ambayo onyo hiyo iliwagusa watu wote bila kujali waumini au sio waumini, wema au wabaya, wote walipewa onyo hiyo, na kwa lengo la kumfanya kila mmoja atakayesikia onyo hiyo arudi aihesabu nafsi yake, kisha ajiangalie yumo katika kundi la mukadhibin au hayumo katika kundi hilo. Kama atakuwa na sifa ya takdhib, basi ajitoe katika kundi hilo ili onyo hiyo isimuhusu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala baadaye akataka kutuletea ubainisho na ufafanuzi kwamba hicho kinachokadhibishwa ni kitu gani? Ni siku ya malipo. Hau mukadhibun alladhina yukadhibuna biyaumiddin, ni wale ambao wanakadhibisha, wanaikataa, hawaiamini siku ya malipo, malipo ambayo kila mmoja atapewa kwa mujibu wa amali yake alivyoifanya. Na tukasema kwamba ad-din, baadhi ya fasiri wamesema inatokana na neno dain, deni. Unakopesha halafu unalipwa kile ulichokikopesha. Kwa jinsi ulivyokopesha ndivyo ambavyo utalipwa. Kwa hiyo siku hiyo kutoka kuna wanaodai na wanaodaiwa. Wapo wanaodai, wanaodaiana wenyewe kwa wenyewe baina ya waja, wapo watakaorejeshewa haki zao na wapo watakaorejesha haki za watu, na wapo ambao watakuwa na madeni baina yao na Mola wao. Ima atakuwa na haki mbele ya Mola wake kwamba malipo anayosubiri, ambayo hizi ni rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukarimu wake, au atakuwa yeye ana deni ambalo lipo juu ya shingo yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya mapungufu kwenye haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kiujumla siku hiyo itakuwa ni siku ya watu kupewa malipo yao, mema kwa mema, mabaya kwa mabaya, wingi kwa wingi, kidogo kwa kidogo. Mmoja aliuliza jana, ikiwa kwamba siku hiyo watu watakuwa wanarejesheana haki zao, je, kafiri ambaye kaishi huu ulimwengu hakuamini kwamba yuko Allah wala chochote, kafa kafiri kwa moyo wake kachagua, lakini hapo ulimwenguni alidhulumiwa labda mali yake au haki yake na mu'min, atarejeshewa haki yake? Na hata akirejeshewa itamfaa nini? Kwanza ifahamike kwamba lengo la kuwepo hiyo yaumuddin, lengo kubwa ni kuthibitisha uadilifu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani kwamba tuishi katika huu ulimwengu wapo wanaokasir hawafanyi vizuri, na wapo ambao wamejikunja nafsi zao wakajipinda kwa ajili ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu mwisho wa siku, mwisho wa safari, kila mmoja awe kashafanya ndo basi ashakwisha. Hiyo itakuwa sio katika uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hasifiki na sifa ya khiana, basi ni wajibu au ana haki yule kafiri kurejeshewa haki yake aliyodhulumiwa huku ulimwenguni, na yule mu'min ambaye kamdhulumu, haki ile itarudishwa kwa mwenyewe kwa mujibu anavyojua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini haki yake itarudi. Yani kila mmoja mwenye deni atarejesha, atalipa deni lake, sawaan kama deni hilo au dhulma ile kamfanyia mu'min au kamfanyia kafiri, kafiri anadai au anadaiwa, kuna kurejesha na kurejeshewa. Kwa hiyo kufaidika nayo au kutofaidika nayo, hili ni jambo jingine, lakini jambo la kurejeshewa haki na kulipwa, kila mmoja atayapata malipo yake. Kwa hiyo hao wanaokadhibisha wanakadhibisha siku ya malipo. Tukauliza swala, kwa nini litajwe siku ya malipo tu si wakati nguzo za imani ziko sita zile, kwa nini sisemu alladhina yukadhibuna billah au alladhina yukadhibuna birrasul, alladhina yukadhibuna bilkitab? Imekuja alladhina yukadhibuna biyaumiddin. Wakasema wafasiri kwamba chimbuko au dafi kinachomsukuma mtu kufanya vizuri au kufanya vibaya ni yale malipo ambayo atayapata kutokana na ile kazi anayoifanya. Ikiwa kaahidiwa malipo mazuri na anaamini kwamba atapata kizuri, basi kufanya kwake jambo lile atalifanya kwa uzuri. Na ikiwa ataahidiwa malipo mabaya, malipo madogo kwa kazi ambayo labda ilikuwa ni kubwa, basi utendaji wake na ufanisi wake katika kazi itakuwa ni kuripua ripua. Kwa hiyo wema na wabaya wote hawa, dafi au msukumo uliowasukuma wabaya kufanya mabaya ni imani yao ya kutoamini kwamba kuna siku tutakuja kufufuliwa na kulipwa haya maovu tunayoyafanya. Ni kule kutoamini kwao kwamba kuna siku tutafufuliwa, tutawekwa, tutalipwa, kuna pepo, kuna moto. Hawaamini ili jambo. Kwa hiyo kutoamini kwao ndiko kumewapelekea kutenda yale walioyatenda, kudhulumu na mengine. Na hawa wema wao wameufanya kwa sababu ya imani yao ya kuamini kwamba ninalolifanya lolote nitalipwa, wema nitalipwa kwa wema, nikifanya baya nitalipwa kwa baya. Akachagua kufanya mema ili apate malipo mazuri. Kwa hiyo kuamini hii kwamba nitafufuliwa na kulipwa ndilo jambo ambalo limepelekea kila mmoja kufanya amali yake kwa mujibu wa uchaguzi wake na kwa mujibu wa imani yake. Kama anaamini hii siku ipo, basi atafanya vizuri, na kama haamini kama hii siku ipo, atajiachia na kufanya anavyotaka katika ulimwengu. Na ndio maana ikatajwa hiyo takdhib biyaumiddin bila kutajwa takdhib billahi au birrusul au bilkutub au vingine. Alladhina yukadhibuna biyaumiddin. Ni wepi hao wanaokadhibisha? Allah subhanahu wa ta'ala akataja watu wenye sifa mbili, wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim, na wala hakadhibishi siku hiyo ya malipo isipokuwa mtu mwenye sifa hizo. Mu'tadin, dhalim. Mu'tadi ni mtu dhalim ambaye anachupa haki za watu. Athim, athim ni mtu mwenye sifa ya kuwa ana wingi wa hisia mbaya katika moyo wake dhidi ya wengine au dhidi ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo wake umejaa maovu, moyo wake umejaa maovu. Hawa wawili ndio watu ambao wenye sifa ya kukadhibisha siku ya malipo. Ikiwa dhalim, maana yake anadhulumu haki za watu au anadhulumu haki ya Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Tukasema jana kuna tofauti baina ya ithm na dhamb na sayyi'a. Vyote kwa Kiswahili tunavitafsiri ni dhambi, lakini ithm ni yale ambayo yamefichikana ndani ya moyo bila kuyadhihirisha kwa wengine. Tukataja mifano choyo, hasad na mengine, hikdi, ipo ndani ya moyo wa mtu bila kuyadhihirisha kwa mwingine. Dhambi ni makosa ambayo yanafungamana na haki za Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada zake, amri zake, makatazo yake.
Na sayia ni mambo ambayo yanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala na yanawafikia kuwaudhi waja wenzake, kuiba, kudhulumu na mengine. Kwa hiyo yote dhambi na sayia asili yake yanatokana na ithm, zile hisia alizokuwa nazo mwanadamu katika moyo, hakuridhika na alichogaiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika riziki zake, akaweka hasad. Hasad zake zikampelekea kumdhuru mja mwenzake, kwa ikafika kwenye sayia kwa sababu ya ithm. Hakuridhika, akatoa maneno ya kutoridhika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nimekosa nini mie, mbona mimi riziki zangu hivi, mbona mwenzangu anafunguliwa. Hii kafikia kwenye dhambi baina yake na Mola wake, lakini asas ni ithm. Kwa hiyo wenye sifa ya kukadhibisha ni hawa wawili, almu'tadi alathim, yule dhalim anayechukua haki za watu na yule mwingi wa maovu ambayo yanajificha katika moyo. Wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Hawa watu Allah subhanahu wa ta'ala kawatajia hali zao wakati wanapokadhibisha. Idha tutla alaihim ayatuna qala asatirul awwalin, idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin, anapokuja kusomewa na kubainishiwa moja baada ya jingine katika alama na aya zetu, anasema asatirul awwalin, hizi ni ngano za kale, ni hadithi za paukwa pakawa. Akiambiwa kuna pepo iko hivi na hivi na hivi, kwa kuwa ni jambo la ghaib, anadhania kwamba haya ni mambo ya kutungwa. Akiambiwa kuna moto upo hivi na hivi na hivi, anasema haya hayapo, hayana uhalisia, ni hadithi zinazotungwa. Nini kilichompelekea kusema hivyo kwamba hivi ni hadithi za kale? Kwa sababu moyo wake tayari ni athim, umejawa na maovu, yeye mwenyewe ni dhalim. Pale ambapo anapelekewa aya zetu akabainishiwa moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, kila anayopewa anaikataa. Akiambiwa angalia nafsi yako, anasema nafsi yangu nature. Basi angalia viumbe vingine, nature. Angalia riziki zako, unavyolala, unapoamka, anasema nature. Kwa kila analoletewa anasema asatiru al-awwalin, kwa sababu tayari moyo wake upo katika hali ya kuwa athim, umejazwa mambo maovu ambayo unakereketa moyo wake, haukubali kupokea mingine. Baada ya kutaja hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala anawarudi hawa watu hawa mukadhibin katika aya ya 14, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Hii aya ni Allah subhanahu wa ta'ala anawarudi hawa watu wenye sifa ya takdhib, wanaokadhibisha. Kwanza wana sifa ya kukadhibisha siku ya malipo, yukadhibu biyaumiddin. Sifa hii ya kukadhibisha wanapoendewa na watu kwa ajili ya kutaka kutolewa hawa watu katika sifa hiyo ya kukadhibisha ili wafanywe waamini, hawataki kuamini na wanayahukumu yale wanayoambiwa, kama ni mawaidha, kama ni hadithi, kama ni Qur'ani, kama ni dalili, zote wanazihukumu kwamba hizi si kitu, ni vitu vya kutungwa, kwa maana kwamba haviwaathiri katika nyoyo zao, hawaathiriki na yale mambo. Akishuhudia, akiambiwa, akisomeshwa, yote anaingiza katika asatirul awwalin. Asatirul awwalin kwa maana kwamba vitu visivyoaminika, sivyo vya kweli. Kwa hiyo kila anavyoambiwa huyu mtu, yeye anakataa, bado anabakia katika sifa ya takdhib. Kubaki kwake katika sifa ya takdhib, je, kunathibitisha kwamba haya anayoambiwa ni kweli asatirul awwalin, au kuna kitu chingine ndicho kinachomfanya athibiti katika hiyo sifa ya takdhib? Yeye kathibiti katika takdhib, kabaki kuwa yeye anakadhibisha. Kule kuendelea kukadhibisha kwake ni kwa sababu kwamba hayo maneno anayoambiwa na hizo dalili anazofikishiwa na hayo mawaidha anayopewa ni maneno ya uongo, Ya kutungwa tu na watu, hayana athari yoyote, ni hadithi za paukwa pakawa, au kuna hali nyingine iliyomfanya au sababu nyingine iliyomfanya abaki katika kukadhibisha, huku kudhania kwake kwamba haya maneno ni asatirul awwalin ni kauli ya kweli kutoka kwake. Allah subhanahu wa ta'ala anarudi katika hiyo aya kwa kuambia kalla. Kalla siku zote tunasema ni harfu ya kukataza, kukemea, sivyo hivyo. Kalla, hivyo wanavyosema asatirul awwalin, sivyo ilivyo. Dawa zao za kusema kwamba hicho mnachokuja kutuambia mkatuletea mkatusomea ni ngano za kale, sivyo. Sivyo wanavyodhania kabisa kwamba haya tunayowaambia ni ngano za kale, ni hadithi tu ambazo hazina ukweli ndani yake. Kalla. Kwa hii kalla imekuja kukemea imani yao ya kwamba haya mambo au haya maneno wanayoambiwa ni maneno ya uongo. Kalla, haya maneno si maneno ya uongo, sivyo hivyo, sivyo wanavyosema kwamba hii ni asatirul awwalin. La, haya ni maneno ya haki. Sasa kama haya ni maneno ya haki, wao wanasema ni asatirul awwalin, kwa nini hayawaathiri haya maneno wakabadilika, wakatoka kwenye kukadhibisha wakaingia kwenye kuamini, wakaacha zile sifa za kuwa wao ni mu'tadin athim? Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea, bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kwa sentence au aya hii ina vituo vitatu: kalla ya kwanza, bal ya pili, rana ala qulubihim ma kanu yaksibun ya tatu. Kalla ya kukataa itikadi yao ya kwamba haya ni asatirul awwalin, sivyo wanavyodhania kwamba ni asatirul awwalin, sivyo. Bal hapo kwa maana ya lakin, lakini. Kalla, sivyo hivyo wanavyodhania, lakini nini? Rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Zimekamilika vipande vitatu hivyo. Kalla, sivyo hivyo wanavyodhania, bal, lakini, rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, vimezinga, vimefunika nyoyo zao au vimetandaa juu ya nyoyo zao, makanu yaksibun, vile walivyokuwa wakivichuma na kuvitenda. Hali hii ndiyo inayowafanya kutoathirika na maneno wanayoambiwa mpaka wakasema kwamba asatirul awwalin. Neno rana katika lugha ya Kiarabu lina daraja zake. Ran au rain ukitafsiri kwa Kiswahili nisema ni kutu au kuchu, wanasema kuchu sio kutu, ile unofanya kwenye chuma au bati, rust. Au ran kwa maana ya chochote kinachozinga. Hata dirisha likifanywa na umande hivi likazinga ikawa huoni ule umande, unaweza ukawa ni ran, unaitwa rain, imezinga kile kizibio. Lakini hivi vifuniko hivi au vizibio hivi vipo daraja saba. Daraja saba. Cha kwanza kinaitwa al-ghain. Al-ghainu. Ghain hivyo hivyo ni kitu ambacho kimetanda, kimeziba, lakini hii daraja yake ni kinatokezea kwa anbiya, watume tu, mitume peke yao, ili kuthibitisha sifa ya ubinadamu kwa mitume, isije kwa mtume akapewa daraja ya kufikia daraja ya uungu kwamba kakamilika kamil. Narejea tena, kuna al-ghain, daraja ya kwanza ya hivi vifuniko ambavyo vinamfanya mtu asiathirike na jambo au asione haki iko vipi. Daraja ya kwanza ni ghain, al-ghain. Hii al-ghain ni special kwa anbiya, mitume tu, ili kuwafanya mitume wasifike na sifa za ubinadamu, kwamba na wao pia wana upande wa ubinadamu wao.
Wakati mwingine hisia zake zinampelekea kufanya jambo kinyume na vile labda ilipaswa afanye. Na visa tofauti tofauti ipo. Yunus alipotaka kukimbia watu wake akaingizwa kwenye hut. Mtume alivyokuwa na ahli zake akasema haramu alayya al-asal, akaharamisha asali kwa sababu kumridhisha mke wake. Huu ni upande wa kibinadamu ambao unaitwa al-ghain, special kwa mitume. Ya pili al-ghaimu kwa mim, al-ghaim. Na al-ghaim ni kama kiwingu ambacho kiwingu hicho kinaziba, huoni uzuri. Al-ghaim. Na hii ni special kwa waumini wale walioamini haqqa al-iman, wameamini kweli kweli, imani ya dhati katika nyoyo zao, na imani yao wanaitafsiri kwa vitendo vyao. Lakini nao vivyo ni wanadamu. Hakuna binadamu aliyekuwa mkamilifu, aliyekuwa hakosei. Kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Sasa wale waumini sisi wenye sifa ya kuamini, tunaamini kila kitu na tunafanya vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuongoza. Lakini wakati mwingine hutokea upande wa kibinadamu tukakosea, ima tukamkosea Allah au tukakoseana wenyewe kwa wenyewe. Yani ilikuwa tupite katika njia sawa, tukakengeuka kidogo, kisha tukajirudi, tukarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ule mwanadamu anafanya kinyume na vile alivyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati ule kunakuwa kuna ghaim, kama kiwingu kinachomzinga, labda hasira zake zimempelekea kusema maneno alikuwa hapaswi kusema kwa sababu ya hasira. Baadaye tena akajirudi, akamwomba msamaha aliyemkosea, akamwomba msamaha kwa Allah, kwa sababu kulikuwa kuna ghaim. Kwa hiyo inakuja alafu inaondoka. Kukaa kwake sio muda mrefu. Sasa na wingu linakuja wakati mfupi alafu linaondoka. Na yeye muumini huyu linakuja hii ghaim alafu inaondoka moja kwa moja, au inaondoka kwa muda mrefu. Ya tatu ndio hii arrain au arran iliyotajwa hapa, arrainu au arran. Hii ni kwa wale alkafara, waovu, makafiri, washirikina na wale waliojikita katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makafiri, washirikina hawa wao ya wao inaitwa arrain au arran. Ndio hilo kuja hapa, kalla bal rana ala qulubihim. Hii nayo arrain ina daraja zake. Hii arrain ina daraja zake. Daraja ya kwanza inaitwa alkinana. Kinana yani kinan ni kigozi kidogo, kigozi kidogo. Kinan kinaitwa akinna, jama wa ala qulubihim akinna. Hii kwa udogo wake kama kigozi kidogo kinaitwa kinana, yani ni jambo dogo ambalo lau kama atapata mwongozo ataweza kuliondoa, halijaziba sana. Daraja ya kwanza kwenye hiyo rain. Ya pili al-ghulf. Al-ghulf tafsiri Kiswahili ni cover. Cover yoyote unaofunika, kama ni mpira, kama ni gazeti, kama ni chochote, ghilaf, cover ambayo inaficha, inazuia kitu, ran. Ya tatu kwenye hiyo ran, at-tab'. Tab' yani kuwa mtu kajengeka na sifa hiyo mpaka akawa wanasema addicted, kama ni tabia yake, chronic tab'. At-tab', mtu ikawa kajengeka katika sura hiyo, ikawa kama ni tabia yake. Mfano mlevi, yeye kuukosa ulevi katika maisha yake hawezi. Kwa hiyo kulewa kwake imekuwa ni kama jambo la kimaumbile kwake yeye, tab'. Ukimkosesha ulevi hampatani tena. Au wale watu wa tumbaku, ugoro, Akiikosa na kuwa tena hayupo vizuri. Yani ile tumbaku imekuwa kama ni taba, ni maumbile katika nini yake, maisha yake, taba ishakuwa ni tabia yake tena. Ya nne, khatmun. Khatmun ni kupiga muhuri. Kupiga muhuri maana yake kuthibitisha kwamba hili jambo sasa hivi ndo lishakuwa hivi lilivyo, lishathibitishwa basi tena. Na ya mwisho alqafl, kufuli, kufunga. Ili uzifahamu hizo, chukua mfano wa msafiri. Sote tunasafiri. Weka picha ya begi mbele yako. Lile begi linatiwa vitu, ndio lile begi lifananishe na moyo ambao una vitu, kule yule athimu yule ambao ukaujaza mambo yake ya uovu yale. Unapotia kitu, hii chupa kwenye begi, alafu hii chupa ukaifunika na kiguo, labda shati, lile shati ulofunika hii chupa itakuwa sawa sana kinana, kwa sababu unao uwezo wa kulitoa lile shati ukaiondoa chupa. Haijazibika sana hii chupa ndani ya lile begi, kwa sababu ndo kwanza umeweka chupa ukaweka juu yake shati, unapeki begi lako. Kwa hiyo itakuwa ni kinan ndo kwanza. Utakapolijaza begi lako lile, alafu kuna begi mingine yana mikanda ya ndani ile, unafunika hivi, alafu unaweka mkanda ule, ile ni ghulf, umefunika begi lako. Utakapolifunika lile begi lako ukalifunga zipu, sawa? Baada ya kulifunga zipu ukalipeleka kwenye wrap, unaita nini wrapping sijui nini ile, ukalipiga plastic lote. Lakini kabla ya kulipeleka kwenye wrap, si unatiliwa tag ile, unatiliwa tag ile, huyu anasafiri fulani fulani anakwenda wapi, alafu mwisho linapigwa lile rapu tayari lishafungwa. Hatua ya mwisho hapo, ukikumbuka kitu, ima ukitoe au ukiingize, ushalipiga rapu, lishapigwa na kila kitu, tagi linakwenda wapi, Oman linakwenda wapi, inawezekana? Huwezi tena. Lakini mwanzo ulikuwa una uwezo wa kutoa chupa kati ya chingine, ile kinana. Kila unapolijaza ndipo ambapo kutoa au kuingiza chingine inakuwa shida. Nadhani umefahamika mfano huo. Ukishakulifunga lile tayari lishapigwa taba, lishapigwa na khatam, ili linakwenda sehemu fulani, hata aje mtu gani akwambia bwana, na mzigo wangu huu nataka unichukulie, unamwambia utanisame, tayari counter ishafunga mzigo, siwezi tena kuufungua. Hivyo hivyo moyo sasa wa huyu mukadhib naye kaujaza full vitu vile viovu, ikamfikia habari kwamba bwana wewe kuna pepo, kuna moto, akashindwa kuviingiza katika moyo wake. Ni sasa wale msafiri akamwambia, bwana hichi si muhimu, atakuja mtu fulani utampa. Na yule akiambiwa hivyo sasa, asatirul awwalin, hayafai, kwa sababu tayari moyo wake ushajaa. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, uko kusema kwao asatirul awwalin, kalla, kwanza sio asatirul awwalin, sivyo wanavyodhania. Nini kinachowafanya sema hivyo? Lakini bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, vile walivyokuwa wakivifanya huku wakavijaza wakatenda wakaamini vikajaza moyo wao, ndivyo vinavyozuia huu ukumbusho na haya wanayoambiwa na hizi aya zetu na dalili zetu zisifike katika moyo wao, ikawaathiri wakatoka katika takdhib wakaamini. Kwa hiyo wakabakia katika kukadhibisha kwa sababu tayari moyo wao wameujaza. Ndio maana kule akasema wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Sasa hakiingii kitu katika moyo wao kwa sababu rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, tayari moyo wao au nyoyo zao zishajaa na zimezingwa na viwingu hivi Iran, ambayo inaweza ikawa kwa daraja tofauti, inaweza ikawa ni Kinan, inaweza ikawa yeye mtu kafikia katika stage ya ghalf, au kafikia tab', akafikia khatm au ghalq au qufl. Kila mmoja kwa mujibu wa daraja yake aliyofikia. Wapo ambao watafikishiwa watasema asatirul awwalin, lakini wakikumbushwa kidogo watarudi, kwa sababu ndo kwanza wapo katika mwanzo mwanzo pale, wanaweza kubadilika. Wengine watakwenda, mtavutana, mtasema bado atabakia, atabakia, pengine huko mara ya tatu, ya nne, ya tano akakubali. Mwingine hata kumsogelea usimsogelee, hataki hata kumsogelea. Wewe ukafikia katika stage ya mwisho kabisa kwamba moyo wake ushafungwa, imetiwa kufuli tu, hakuna kinachoingia, hakuna kinachotoka. Sasa hao mukadhibun hao wasijidai kwamba asatirul awwalin, sijui mmetunga tu hizo, hazipo. Haya ni mambo yamewafanya waseme hivyo ni kwa sababu nyoyo zao zimejaa hayo waliokuwa wakiyafanya. Bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Asili ya kilugha neno rana au kitendo rana kinafuatana na ta'diya. Mfano unasema rana ala saif, rana au rana saifun, ambao upanga umefanya kutu, upanga umefanya kutu, rana saifun au rana rainun ala saif. Lakini imekuja rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ni sawa sawa na picha kwamba ile hayo maovu na hizo kutu na hizo kitu na hivyo vitu vizuizi hivyo vimekaa juu ya nyoyo zao, sio ndani, sio rana fi qulubihim. Kuna tofauti baina fi na ala. Ukisema fi maana yake ndani ya nyoyo zao, ukisema ala maana yake juu ya kitu. Wafasiri wanasema hapa kuna faida. Faida gani? Wanasema aslan, asili Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuumba wanadamu katupa nafsi ambayo tushaelezea mara nyingi. Nafsi ni vile vitu vitatu: akili, hisia zile za mwanadamu ambazo ziko katika moyo na kiwiliwili chake. Ndivyo vitu vinavyotengeneza nafsi. Katika hivi vitatu hivi, akili ndio iliyopewa sulta, kwa mamlaka ya kuongoza hivi vingine, ikashushiwa wahi. Kwa hiyo wahi ukija unapokewa na akili, akili inaamrisha hisia, hisia zinaamrisha kiwiliwili. Wahi unakuja unakwambia kuzini haifai, akili inapokea, inapeleka kwenye hisia, hisia huruhusiwi kuzini, hisia zinapeleka amri kwenye kiwiliwili. Shekhe, hapo unatakiwa uondoke, unatakiwa ufumbe macho, unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa. Huo ndio mtiririko. Sasa hapa kwenye akili wapo nani, baadhi wa ulama wanasema baina ya moyo na akili, moyo unabeba hizi hisia, baina ya moyo na akili kuna mvutano. Wakati mwingine akili inapokea, inapeleka kama ilivyopokea, haram haram, halal halal, lakini inapofika kwenye moyo zile hisia zile zinaleta mvutano. Itakuwaje iwe halal, itakuwaje iwe haram, itakuwaje sawa haram, lakini hivyo zile hisia, mvutano. Unapovutana akili na moyo, hapo ndipo mwanadamu ima anaingia katika inaitwa ile an-nafs al-lawama, anajilaumu. Maana wakati mwingine hisia zinashinda, wewe anafanya lile jambo halafu akili inarudi, hapa kweli nimekosea. Kwa hiyo anabaki kwenye kujilaumu, hapa nimekosea, narudi kwa Allah, naomba msamaha. Itakuja tena situation nyingine, kutatokea mvutano. Kwa kuna wakati mwingine akili inashinda, wakati mwingine hisia zinashinda. Kwa hiyo kuna mvutano baina ya akili na huu moyo unaobeba hisia. Kwa hiyo wapo watu wa falsafa na nini walioibua mjadala wakasema kati ya akili na moyo yupi anayeongoza? Kati ya akili na moyo yupi anayeongoza? Anayeongoza hiyo nafsi ni akili au moyo? Akili ishapokea, ishapeleka. Lakini sasa wakati mwingine moyo una nguvu, unaizidi akili.
Kwa hiyo yupi ambaye ana sifa ya kupewa, ana hadhi ya kupewa sifa ya uongozi akaongoza nafsi, ni moyo au akili? Kwa hiyo mjadala mrefu hapo. Kwa mjadala huu wengine wakasema kwamba rana ala qulubihim, kwa hiyo qulub kwa maana ya uqul, katika akili zao. Kwa sababu gani watafsiri hivyo? Wanasema kwa sababu ala ni kitu ambacho kipo juu, sio fi. Fi ni ndani, ala ni juu. Ni kama wamejalia kama vile akili kule kufanya kwake yale mambo ni sawa sana kuwa imezingwa, haiwezi kuona, haiwezi kufanya kazi yake. Narejea tena kidogo kwa ule mjadala uliokuwepo baina ya ulama kwamba baina ya akili na moyo yupi anayepewa hadhi ya kuongoza. Ni mjadala mrefu hatuutaji. Lakini kwa mjadala huo wapo waliofasiri kwamba rana ala qulubihim, neno qulub sio nyoyo, bali maksudio yake ni uqul, akili. Kwa sababu gani watafsiri hivyo? Kwa sababu ya kuja ala, ni kama kwamba akili imezibwa. Kuzibwa kwake ile akili haiwezi kupambanua, kila akiletewa dalili akili yake haifiki, imezibwa, sio moyo wake. Wengine wakasema la, qulub kwa maana ya qulub hiyo hiyo moyo. Sasa kwa nini ije ala isije fi? Akasema faida ya kuja ala ni kwamba kilichokuwepo juu huenda kikaondoshwa, kikaondoka, lakini kinachokuwepo ndani hakiondosheki. Kwa maana hiyo yale anayoyafanya mwanadamu, yale maovu mengi anayoyafanya, pengine alikuwa anavuta sigara, mlevi, mzinifu, anakula riba, anafanya nini, makosa tele. Anapoletewa dalili huenda zika kuna kupungua kimoja baada ya kingine. Akaacha kula riba mfano, lakini sigara akaendelea kuvuta, ulevi akaendelea kupiga, akaambiwa zina haifai, akaacha na zina, lakini ukabaki kwenye ulevi na sigara na mingine. Kwa hivyo kutajwa ala, faida yake ni kwamba hayo yaliyosemwa hao mukadhibin, yawezekana kwamba wakabadilika wanaposikia aya. Uwezekano wa kubadilika upo ambao umetolewa na hiyo herufi ya ala, sio fi. Ikisema fi maanake sasa na ule mfano tuliotoa wa begi, huwezi kukitoa wala kukiingiza. Kwa hiyo hakusema bal rana fi qulubihim, akasema bal rana ala qulubihim. Kwa hiyo wafasiri wamegawika makundi mawili, wanasema kwamba hapa ala qulubihim, yani ala uqulihim, akili zao zimezibwa, akili zao haziwezi kufanya kazi kugundua kwamba hili jambo ndilo, hili silo. Kwa hiyo wanahukumu kwa mujibu wa hawa nafsi, zile matamanio yake na hisia zake za moyo, sitaki sitaki, ipo haipo, bila kujaji akili. Ni sawa sana kwamba akili imezibwa. Wengine wakasema qulub kwa maana ya qulub ni nyoyo. Faida ya kutajwa ala kwamba hawa watu wanaweza wakabadilika, japo kwa ihtimali yao ni ndogo. Wakatoa mfano na dalili, wakasema alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba waliomwamini wametoka kwenye ujahilia. Walioamini walikuwa wakiishi katika asr aljahili, kipindi cha ujahilia, ada za kijahilia walikuwa wakizifanya, riba, sijui wa'd nisa na mengine wote walikuwa. Lakini ulipowajia sasa ukumbusho na aya na nini, waliacha, wakaacha mambo ya ujahilia, wakaamua kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye haki. Kipindi kile walichokuwa wanaishi katika ujahilia, nyoyo zao zilikuwa zimefunikwa na kujazwa haya maovu, lakini ulipokuja Uislamu ukasafisha yale mambo, wakaweza sasa kutoka katika ujahilia wakaingia kwenye Uislamu. Kwa hiyo rana ala qulubihim, faida yake ni kwamba hao mukadhibin hawa watapokaa wakasema na nafsi zao, wakaamua Wanaweza kubadilika wakakubali haki na wakaiwacha batil. Chanaso umenipata kidogo? Kwa hiyo akasema kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kusema asatirul awwalin sivyo, kalla sivyo kabisa wanavyodhania. Bal lakini rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, yamefunikwa, naweza kusema zimefunikwa akili zao, kwa tafsiri wale kundi la kwanza, kwa yale wanayoyafanya, ikawa akili zao hazitambui kila wanapoletewa aya na dalili na hawataki akili zao kufanya kazi. Au rana ala qulubihim, kwa maana nyoyo zao zile zimezingwa na haya maovu kiasi ambacho inapokuja kheri, inapokuja mwongozo haufiki kufika katika moyo, kwa sababu juu hapa kuna vizuizi, nashindwa kufika katika moyo na kuingia ndani ya moyo. Kwa hiyo kutajwa ala, faida yake ni hiyo kwamba hawa mukadhibun wanaweza baadaye kusafisha hizi sifa zikaondoka, ukafika ujumbe ukaingia katika nyoyo zao. Lakini ingelikuwa kazi kubadilika, watu wasingebadilika, kwa sababu tayari kushakuwa na kufuli ishafungwa, hakiingii kitu, hakitoki kitu. Bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ma kanu yaksibun imetajwa kwa sigha ya madhi na mudhari. Kanu madhi, yaksibun mudhari. Madhi yani kilichopita, yaksibun sasa hivi wanachuma. Hivyo hivyo wafasiri wakasema hii ni kuonyesha kwamba hawa watu makanu yaksibun walianza kuyafanya kabla kuwajia ujumbe. Wameishi katika makosa na kutoamini haya mambo kabla kuwajia ujumbe. Ukawajia ujumbe wakaendelea kukadhibisha, wakaamua kuishi namna ile ile waliokuwa wanaishi kabla ya ujumbe. Kwa maana kanu ni dalala ya kuonyesha hili jambo lilikuwa, yaksibun ni kuonyesha kwamba hili jambo liliendelea pamoja na kuwa waliletewa ujumbe. Kwa hiyo kuja madhi na mudhari wakati mmoja ni kuonyesha kipindi chote cha maisha yake huyu mtu kaishi kwenye takdhib, kukadhibisha. Kabla kumfikia ujumbe alikuwa anaishi kwenye kukadhibisha, hakuwa na tatizo kwa sababu ujumbe haukumfikia. Lakini ujumbe ukamjia, aya zikaja, idha tutla alaihi ayatuna, zinamjia na kuonyeshwa moja baada ya nyingine, akaendelea kukanusha, hakuacha, akasema basi mimi nimeamini, naingia kwa wanaosadikisha. Akaendelea makanu yaksibun, vile walivyokuwa wanavifanya vile kwenye ujahilia wao, yale mambo waliokuwa wakiyafanya kabla ya kuwajia bishara na kuwajia uongofu, yametopea, yakawazinga, yakawafanya waendelee kukadhibisha. Kwa hiyo yote waliokuwa wakiyafanya yale, kama walikuwa kila riba mfano zamani, hawajui kama kula riba haifai, wakazoea kula riba, ukawajia ujumbe ukamwambia bwana kula riba haifai, ni haram, wakaupuuza, wakasema sisi bwana tangu babu zetu na watu huko, watu wana jambo la kawaida, hatujaona madhara yoyote. Kila riba kutoka kuna adhabu hii na hii na hii, mbona hatujaona babu zetu na nani zetu wamekula, wamefanya mambo, hatujamuona hata mmoja hapa kuvimba tumbo wala kufanya nini. Asatirul awwalin. Kwa hiyo kanu yaksibun ni kuonyesha kwamba muda wote kwa hali zote waliendelea na kufanya haya mambo. Na neno yaksibun ni tofauti na neno yaktasibun. Kuna iktasaba na kasaba. Kitafsiri kwa Kiswahili unasema hivyo kachuma au kafanya, lakini kuna tofauti kwenye dalala. Kasaba wanasema wenyewe wataalamu wa lugha kuna uwepesi ndani yake. Iktasaba kuna uzito. Kasaba ni haraka haraka, iktasaba inachukua muda.
Viwili hivyo, kasaba wepesi, iktasaba uzito, kasaba haraka haraka, iktasaba inachukua muda. Kwa hiyo makanu yaksibun, walikuwa wakiyafanya wepesi kabisa. Anakula tu riba kawaida, anazini kawaida, anakunywa ulevi kawaida, anachukua mali ya yatima kawaida, hachukui, anadhulumu amana za watu, simple. Kisha yaksibun, haraka haraka wanayafanya kwa wepesi kabisa, hamna yani hata kuchukua muda mrefu labda. Ulevi afungua kunywa, hasemi subiri kidogo, sije nikaonekana, sijui subiri wiki ijayo. Hapo hapo. Haya mambo haya ndiyo yaliyowapelekea sasa, umewafanya wewe na taba, washazoea. Na mtu akizoea jambo kumtoa inakuwa si mara moja, kidogo kidogo anatoka, kwa sababu tayari anakuwa ni kama maumbile lile jambo analifanya. Yaksibun, kuna wepesi anafanya lile jambo, yani anachukulia simple, halina uzito. Kwa hiyo kuchukua mali ya mtu kawaida tu, kuzini kawaida, kula riba kawaida, alafu anafanya toka ile anaingia ile, toka ile anaingia ile. Huku kuwa anafanya haya mambo kwa sifa hizi kunamfanya awe na mazoea ya kuyafanya yale mambo. Kwa hiyo anakuwa matbu', tubia ala shay. Mtu anapozoea akatopea katika jambo, kuja kumbadilisha, ukambadilisha fikra zake, ukambadilisha tabia zake, ukambadilisha uoni wake kwenye lile jambo, inataka muda mrefu, si jambo la hapo kwa hapo. Huenda akabadilika na huenda asibadilike. Sasa hawa wanaokadhibisha hawa wamesifiwa sifa mbili zile, mu'tadin athim. Kwanza ni madhalim, kisha tayari nyoyo zao ziko hivyo, yani zimejazwa na maovu. Wanaposomewa aya zetu wanasema asatirul awwalin. Hizi sifa tatu hizi zimepelekewa na yale mambo wanayoyafanya, vitendo vyao katika huu ulimwengu. Mazoea yao yamewafanya kwamba kudhulumu ni jambo la kawaida. Kutenda kwao hayo maovu yamewafanya kwamba nyoyo zao zihisi ni jambo la kawaida. Kumtilia mtu fitna, kumuonea choyo, kufanya nini, mambo ya kawaida. Kwa hiyo tayari kajengeka katika muundo huo. Kumbadilisha, utakapompelekea dalili yoyote lazima kusimamishie hoja yoyote, hata kama hoja ile haina mashiko, lazima atakusimamishia hoja. Mbona fulani hajafanya, mbona fulani kafanya, mbona nini? Kwa sababu tayari kazoea. Yoyote, mtu yoyote alizoea jambo alafu kama ukitaka mbadilishe lile jambo, tabu. Kumtoa kwenye ovu kumpeleka kwenye zuri inakuwa tabu, au kumtoa kwenye zuri alizoea kumpeleka kwenye baya, hivyo hivyo inakuwa tabu. Lazima hapo utumie muda mrefu, umkaririe kila wakati, useme, umwendee, huenda akabadilika. Sasa na chuma kile cha kutu, ukipiga ile sijui unaita 40W, sijui ni W40, sijui nini ile, unasugua inatoka kidogo, kesho unasugua tena inatoka kidogo, hivyo hivyo mpaka mwisho inatoka kinarudi, Sheikh Nasr. Kwa hivyo hawa wenye sifa hizo za takdhib tayari huku wana mazoea bimakanu yaksibun, yale waliokuwa wakiyafanya huku ndio yamewajenga wawe na zile mu'tadin athim, idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Huwezi tena kumbadilisha, tabu, kwa sababu tayari ndo kashajiweka vile. Mimi bwana, hili jambo wanasema piga, ua, sijui fanya hivi, lazima nilipate. Wacha kuvuta sigara, sasa mimi bwana, kama sijaipata hii silali, kichwa kinauma. Yuko mmoja anatia ugoro tumbaku, Nikamuuliza una faida gani huu? Sasa hauna faida yote. Lakini siwezi kukosa. Kaambia Ramadhani na kwa ufungi. Sasa nafunga.
Sasa kipindi chote cha funga huoni kama hii ndio tayari ndo mazoezi tena uache moja kwa moja, sema ame bwana, kama sijaupata huu siku yangu haijawa. Sentence ya mwisho sasa, na najua kama haram na najua kama haram, lakini kukosa siwezi. Mfano huo sasa, rana ala qulubihim. Kwa nini? Ma kanu yaksibun. Pale hata ukimsomea aya, ukimsomea hadithi, atakwambia zote tunazijua, hiyo naifahamu, au atakwambia hapo haijakusudiwa hivyo, hapa imekusudiwa hivi, hapa. Muhimu kulinda kile alichokizoea kukifanya, kama kibaya au kizuri. Rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Utakachomwambia, ukimletea aya, ukimletea hadithi, atakuletea kauli sana, lakini ipo kauli nyingine inasema hivi na hivi na hivi na hivi. Muhimu yeye abaki pale alipo. Sasa yale mazoea yale ndio alompelekea kuwa kule dhalim mu'tadin athim, idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Maana Allah akawarudi wale akasema asatirul awwalin, kalla, sivyo. Lakini kuwa kwao hivyo kukadhibisha na kusema asatirul awwalin ni kuwa hawa rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, yale waliokuwa wanayafanya huko wanayokatazwa sasa hivi yamewafanya, yamefunika akili zao au yamefunika nyoyo zao. Utakachokisema hakifiki. Hizo aya unazowasomea na dalili, akili zao hazisomi, hazikubali, inagonga. Hizo unazowasomea katika nyoyo zao hazifiki, haziingii. Kizuizi yale mazoea walioweka nyuma huku kwamba hivi vitu tushavizoea, babu zetu, ajdad na wengine wanasema au wamefanya. Na ndio maana wengi, kaumu nyingi walizopelekewa ujumbe walitoa reference kurudisha kwa mababu zao. Babu zetu walifanya, walikuwa kama hivi, mbona haikuwa unavyotuambia wewe kwamba sijui utageuzwa hivi, utageuzwa hivi? Kwa nini haukuingia ule ujumbe? Kwa sababu yale mazoea, makanu yaksibun. Anafanya mambo anakuwa anaona mepesi mepesi tu, simple simple, mpaka anachukulia lile jambo la kawaida. Kwa hiyo kama mlevi kishazoea, kama alianza kunywa chumbani, kujificha, ataka ukumbini, akitoka ukumbini ataka barazani, akitoka barazani atakwenda maskani. Ukimwona anatembea na chupa, yeye hana neno, kwa sababu tayari kaanza hatua moja moja. Kasaba alikuwa akiyafanya kwa wepesi, haraka haraka, mpaka fikia stage ya kuwa tena lile jambo hata ukija kumwambia shekhe acha, kumrudisha huku alipotoka, aanze kurudi maskani, alafu akae ukumbini, alafu arudi chumbani, alafu aache kabisa. Hatua kubwa ni ugumu ndani yake. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kwa hiyo sababu hiyo au jibu hilo limetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanavyokadhibisha na kujidai kwao si sababu nyingine, bali nyoyo zao au akili zao zimegubikwa, hawafikiwi na hayo mnaowaambia. Kwa hivyo hiyo aya ya 14 Allah subhanahu wa ta'ala katubainishia sababu halisi ya watu kuwa katika at-takdhib, kukadhibisha. Nayo ni kuwa mazoea waliojengeka ya kuyafanya mambo kuwa simple na kuwa anafanya kwa wepesi wepesi tu, hata kama ni ovu linajengeka baadaye na kuwa ni mazoea kwake yeye mpaka inatengenezeka ran. Ran ni kizuizi kile kinachozuia kwa tabaka zile tulizozitaja. Wa kwanza kuwa ni kizuizi kidogo, baadaye kinatanuka kidogo kama ni cover, baadaye kinakuwa na maloki, baadaye kinakuwa tena kufuli, sasa hawezi hata kuingia chingine. Kwa hiyo kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun imemaliza utata wote wa ile kadhia yanayokadhibisha. Wailun yawmaidhin lilmukadhibin alladhina yukadhibuna biyawmiddin wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Hawa sababu yao hasa kwanza kukadhibisha kwao na kusema kwamba ni asatirul awwalin sivyo, lakini sababu hasa inayowafanya hawa wawe katika takdhib, rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kisha baada hapo Allah subhanahu wa ta'ala aya ya 15 akalifanyia Hitimisho kesi yote ya kukadhibisha. Tayari hitimisho limepita katika aya ya 14, anawapeleka sasa katika natija, malipo au jaza ya hao wanaokadhibisha. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun. Kalla hii tofauti na kalla iliyopita katika aya ya 14. Kalla ya 14 maana yake sivyo hivyo, zajr inakataa, rada inarejesha. Lakini kalla hii ni intiqal. Kwa Kiswahili ukitafsiri unasema basi sawa. Ukitafsiri kwa Kiswahili, ile ya kwanza kalla sivyo hivyo wanavyodhania. Hii kalla innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun, uipate tafsiri sahihi hasa, maana yake uitafsiri basi sawa. Mnazungumza jambo mshalimaliza, mshalihitimisha, sasa basi sawa, tutaona, basi sawa, tuendelee, basi sawa. Kalla hii ina maana hiyo, sio kalla sivyo hivyo. Kalla basi sawa, waendelee na kukadhibisha, waendelee na kuwao ni madhalim, waendelee kujaza nafsi zao nyoyo zao na maovu, waendelee kusema asatirul awwalin, waendelee kuchukulia mambo simple simple, waendelee kufanya kila wanachofanya, basi sawa. Innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun. Hii ni habari nyingine. Innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun, tafsira neno kwa neno, hakika yao hao almukadhibin, wanaokadhibisha, an rabbihim yawmaidhin la mahjubun, watakuwa ni watu waliowekewa hijab, kizuizi kufikia kwa Mola wao. An rabbihim yawmaidhin la mahjubun. Wakati umekuwa mfupi, hatuwezi kuingia kwenye tafsiri wa upana, bora tuiachie mpaka siku ya Alhamis. Nini makusudio ya mahjub, hijabu hiyo ya namna gani? Kwa nini an rabbihim isiwe anillah? Kwa nini isikadimishwe, isiakhirishwe? Hayo insha Allah taala wiki ijayo biidhnillah taala. Leo tusimamie hapa. Sheikh Nasr, lipo swala? Lipo swala leo? Kila kitu wazi, alhamdulillah. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.